Real News TZ.
Na kama taasisi ya wakulima, siku ya leo tumeungana na wanamazingira wote duniani kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Na zoezi hili tumelifanya kwa kupanda miti kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kwenye maeneo ya jamii. Kama hapa tulipo ni eneo la shule ya Kilima Mswaki, na eneo hili peke yake tumepanda miti isiyopungua 500, na kwa siku ya leo kwa wilaya zingine na maeneo mengine tumepanda jumla ya miti 3000 kwenye vyanzo vya maji na kwenye maeneo ya mashuleni. Lakini pia tumehakikisha kwamba wanafunzi wanapata miche ya miti kwa ajili ya kwenda kuotesha majumbani mwao, lengo ikiwa ni kukabiliana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu maeneo mengi ya mkoa wetu wa Kilimanjaro yana changamoto hiyo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na shughuli hii tunawashukuru wenzetu shirika la We Effect ambao ndio wamefadhili shughuli hii ya leo ya upandaji wa miti na maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuwaombe watunze hii miti ambayo imepandwa leo kwa ajili ya kizazi cha leo, lakini pia kizazi kijacho, lakini pia kwenye kulenga swala zima la utunzaji wa mazingira ambayo pia itapelekea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hiyo tunashukuru shirika la MVIWAKI la mkoa wa Kilimanjaro pamoja na shirika la We Effect ambao wameweza kutufadhili miti hii. Changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye zoezi la mazingira kwenye kijiji cha Mkalama ni mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukame ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo miti inakauka, miti haistawi, na hata maji ya umwagiliaji kwa ajili ya zoezi la miti ni changamoto pia.
Katika siku ya leo ambayo ni siku ya mazingira duniani, tunawashukuru shirika la MVIWAKI kwa ajili ya kutembelea shule yetu ya Kilima Mswaki na kwa ajili ya zoezi kubwa la kutunza mazingira. Shirika hili limekuja na miti mingi sana ambayo imejumuisha wazazi na wanafunzi katika kuotesha katika ukanda huu wa shule yetu, na sehemu kubwa imefanikiwa kuoteshwa miti ambayo miti hiyo itasaidia katika kizazi chetu katika kujifunza ili kuepushana na ile jua kali, kwa sababu katika ukanda huu kunakuwa na jua kali sana. Kupitia miti hiyo ambao MVIWAKI wametuletea shuleni kwetu itatusaidia sana na itasaidia wanafunzi kwa ujumla ili kuweza kupata kivuli, kwa sababu miti inatunza mazingira, miti inapendezesha shule, na pia miti ni mizuri kwa sababu inaleta hewa safi na hewa nzuri.
Shule yetu kabla ya jengo kulikuwa hamna miti, lakini tulivyotia miti angalau kidogo mazingira yakawa mazuri. Na leo tumepata miti hii tumeiotesha, mazingira yatakuwa mazuri zaidi. Pia wananchi wamepewa miti wakaoteshe manyumbani. Kwa hiyo tunaona kwamba mazingira yanaanza kuwa kijani, hata pia manyumbani pia mazingira yatakuwa nini? Yatakuwa mazuri.
Real News.